Bila shaka ujambo kabisa ukiwa endelea kuangalia Azam TV popote pale ulipo. Naitwa Ahmed Abdallah, karibishe kuyafahamu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hii leo. Kubana kwa ratiba ya mashindano kwa Yanga kumewalazimu kukigawa mara mbili kikosi hicho ambapo kikosi cha kwanza kimeanza safari majira ya saa 12 asubuhi kuelekea jijini Mbeya kwa basi, wakati kikosi cha pili kimesalia jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi ijayo ya kimataifa. Kikosi kilichopo safarini kinaongozwa na kocha msaidizi Shadrack Nsajigwa pamoja na meneja Hafidh Saleh, ambapo kesho kitakuwa na kibarua kizito mbele ya Tanzania Prisons katika mwendelezo wa mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Taban Kamusoko, Mateo Anton, Beno Kakolanya, Baron Akilimali, Amis Tambwe, Pato Ngonyani pamoja na Maka Edward ni miongoni mwa wachezaji waliochanganyika na wachezaji wengine ambao hawana majina makubwa watakaocheza dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Aidha, kocha mkuu Zahera Mwinyi, Noel Mwandila pamoja na Juma Pondamali wao wamesalia Dar es Salaam na idadi kubwa ya wachezaji wanaounda kikosi cha kwanza na wanaendelea na mazoezi kujiwinda na mchezo wao wa pili hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda. Pamoja na ukaribu wa mechi za kimashindano walizonazo Yanga, wanaamini watazichanga vyema karata zao ili kupata matokeo mazuri mwishoni mwa msimu, kama anavyothibitisha afisa habari Dismas Ten.
Ratiba imebana, lakini hakuna namna kwa sababu ndivyo ilivyo, ni lazima kwenda kucheza mchezo. Kwa hiyo wachezaji wamefika, pumzika saa chache na baadaye kuanza safari kuelekea Mbeya kwa ajili ya huo mchezo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki wa Yanga ambao wamekubali kusafiri na timu kwa ajili ya kwenda kuipa support. Zipo changamoto kadhaa ambazo tunapitia kama timu, kwa maana ya kwamba tumekuwa na wachezaji wengi majeruhi kwa muda mrefu na mpaka sasa tunaelekea ukingoni mwa ligi. Wapo ambao wameanza kurejea kwenye kikosi na wengine bado hali zao hazijaimarika sana, kwa maana kwamba bado hawajawa tayari kwenye kupambana.
Aidha, kikosi cha Yanga kinaamini kina nafasi nzuri ya kusonga mbele kimataifa msimu huu kwa kile wanachodai kila mechi ya nyumbani ni mechi ya kuzisaka alama tatu.
Na mchezo wa nyumbani na leo tutakuwa na mchezo pia na Gor Mahia. Halikadhalika washindi wa mchezo wa kwanza waliotushinda sisi watakuja pia Dar es Salaam. Kwa hiyo bado nafasi ipo na tunaweza kutengeneza nafasi nzuri na sisi kwenda kwenye hatua nyingine pale ambapo tutakuwa tumeweza kufanikisha yale ambayo tumeona kama mapungufu kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia wanayanga kwamba wasikate tamaa. Hii ni hatua ya kwanza ya mashindano, bado tuna michezo mingine. Tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kuisupport timu yetu mpaka pale ambapo tutakuwa tumekamilisha yale yote ambayo yako kwenye kundi letu.
Timu ya Ndanda Sports Club kutoka mkoani Mtwara imewasili jijini Mwanza majira ya mchana hii leo kikitokea mkoani Shinyanga tayari kwa ajili ya kuwakabili wenyeji wao Mbao FC kwenye mchezo muhimu ambao huenda ukaamua hatima ya kikosi hicho kama kitasalia ama kitaporomoka daraja. Mara baada ya kuwasili, wamefanya mazoezi dimbani CCM Kirumba. Pamoja na mambo mengine, kocha msaidizi wa kikosi hicho Musa Mbaya ameahidi kutumia vyema mchezo huo kuhakikisha wanamtwara wanashiriki tena VPL msimu ujao.
Kama unavyoona vijana katika mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo dhidi ya Mbao kesho. Matumaini yetu makubwa kwamba tutapata matokeo mazuri kwa sababu tunahitaji pointi tatu muhimu. Tumejipanga kupata pointi tatu katika jiji la Mwanza. Game ya kesho tunaamini tutakuja kuvuta tulichokiandaa katika siku zetu za mazoezi, na vijana wako na morale kama unavyoona, na sisi walimu tumeandaa vizuri kisaikolojia. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kweli tuko katika nafasi mbaya sana, lakini sisi tunaamini kwamba timu zote ambazo zinaanzia kwa pointi 27 kushuka chini anaweza akashuka, na sisi tunaamini kwamba japo tuna pointi 23 tunaweza tukabaki daraja. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana katika mechi zetu zilizobaki ili tuweze kupata matokeo.
Kikosi cha Simba kitawafuata wapinzani wao Singida United mapema hapo kesho, huku akiwa na kauli mbiu ya kutafuta matokeo chanya ambayo rasmi yatawatangaza kwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2017-18. Simba inahitaji alama moja tu kujihakikishia nafasi hiyo, ambapo kocha mkuu wake Pierre Lechantre ameahidi kutumia vyema mchezo huo wa raundi ya 28 kumaliza biashara ya msimu huu.
The player knows that it's a very important game because you know that we need 1 point to be champion.
Wachezaji wanaelewa ni mchezo muhimu kwa sababu unajua tunahitaji alama moja kuwa mabingwa, lakini tunajua Singida wataufanya mchezo kuwa mgumu kwa sababu watataka kuonyesha kwamba wanaweza kuifunga Simba, ila tunataka kuonyesha wapenzi wetu tunaweza kuwa bora zaidi.
But we know also that Singida will make a very tough game because they want to show to everybody that Singida is able to beat Simba. But we will try also to show to our supporters that we can be better than the last game where against Ndanda, the team didn't play very well.
Mchezo uliopita dhidi ya Ndanda hatukucheza vizuri. Natarajia Jumamosi tutakuwa na mchezo mzuri.
And for Saturday, sorry, I hope that we'll make a better game.
Aidha, wachezaji Asante Kwasi na James Kotei wako katika hatihati kukosa mchezo huo kwa kile kinachoelezwa hawako vizuri kiafya.
I have one or two players, they feel some fever.
Nina mchezaji mmoja au wawili wanajisikia homa.
Kote is not really at 100%, and also Kwasi, because the player play a lot of games.
Kotei hayuko vizuri na Kwasi pia, na unajua wamecheza mechi nyingi. Baadhi ya wachezaji wamecheza mechi 7 kwa siku 40, ikimaanisha mchezo mmoja baada ya siku 4, na ni ngumu na hatukupata muda wa kutosha wa kupumzika.
We played some player, lot of players play 7 games in 40 days. That means that one game each 4 days is difficult, and we have not enough recovery.
Matokeo ya mchezo kati ya Tanzania Prisons na Yanga hapo kesho pamoja na ule kati ya Simba Jumapili hii na Singida United huenda yakatangaza bingwa mpya wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, wakati huu ambapo Simba anahitaji alama moja tu ili kufikia mafanikio hayo. Kumekuwa na tambo mbalimbali zikiendelea miongoni mwa mashabiki wa Simba na Yanga kuhusiana na usemi maarufu wa kupanda ndege kwenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Utani huo umefika hadi bungeni mjini Dodoma, ambapo baadhi ya wabunge wanaozishabikia timu hizi mbili wametoa yao ya moyoni. Zaidi taarifa ya Kakuru Msimu kutoka bungeni.
Nimefanya mahojiano na baadhi ya wabunge wa pande zote mbili, wakiwepo wabunge wa upande wa Yanga, halikadhalika wabunge wa upande wa Simba. Wote wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu mwaka huu, kila mmoja akitupia upande wake kama wanavyoeleza.
Unajua kupata ni kupata tu. Tunaomba wapinzani wetu Yanga wavumilie. Zamu hii kipindi sio chao. Wao wameenda kwenye mambo ya nje, tunawashukuru wamewakilisha nchi yetu. Lakini wajitahidi angalau kupunguza ya magoli, maana wamefunga magoli mengi sana. Ila kwa Simba wasibweteke kwa ubingwa huo. Ni muda mrefu hatujapata ubingwa. Sasa tunaelekea kupata ubingwa, mtu yote asije akatisha mbele yetu. Tunachotaka kwa Simba sasa ni kushinda. Na Singida kesho tunaenda kushinda. Yaani yeyote atakuja mbele yetu tunataka kushinda.
Lakini sasa hivi tuna uhakika kwamba sasa tumejipanga vizuri kuhakikisha kombe tunalolichukua halipotei tena leo wala kesho. Kwa hiyo Yanga asahau hilo kombe tena. Tutakuja kumrudishia baada ya miaka kadhaa huko tukishachoka, tumelichoka kabisa.
Vile vile bado naweza nikachallenge hata mfumo wa TFF zile ratiba. Ukiona kwa mfano kama sasa hivi ratiba za Yanga zimerundikana karibuni mechi 6 ni mfululizo. Sasa anazichezaje hizi Jumatano, Jumamosi, Jumatano, wanapataje muda wa mazoezi? Na watu ni wa kimataifa, wanacheza na mechi za nje. Wanarudi wanakuta na leo Yanga yuko Mbeya, anacheza na Prison. Jumatano sasa anacheza na nani? Jumamosi sasa anacheza na nani? Kwa hiyo unakuta sasa Simba yuko amepata raha tu, ndio maana amechukua kombe kwa ubingwa kwa raha tu, kwa sababu yani mechi zake zilikuwa zinakwenda kwa interval ya siku 6 6, siku 7 7.
Sisi kama wabunge tunafanya kila hali kuipa support timu yetu, na juzi wakati wa mechi ya Simba na Yanga tulipitisha mchango wetu na tukatuma wawakilishi wakaenda kuongea na vijana kambini, tukawapa moyo, tukaambia tupo wote, tupo nyuma yao, waende. Wakaenda na kwa ari. Walitegemea watu kwamba tungetokea matokeo makubwa sana kutaabisha, lakini pamoja na shida yao walionayo walicheza mpira mzuri na matokeo uliyaona.
Lakini kwa upande mwingine nimezungumza na mbunge Agostino Masele wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita. Yeye amekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na ushabiki wa timu yoyote ya soka, ni baada ya kupata pressure wakati huu akiwa mnazi wa ushabiki wa timu ilikuwa ikishinda kwa wakati huo.
Kwa hiyo mwisho nikaamua tu kwamba sasa haya mambo ya ushabiki niyaachie sasa watu wengine. Kwa hiyo na kingine ambacho kinakuja kuwa kinakatisha tamani unapoona kwamba sasa timu inaweza ikaanza inafanya vizuri, inafanya vizuri, mwisho wa siku inakudemoralize tena kwamba inafungwa mpaka unataka kuchanganyikiwa. Sasa hiyo hali kwa kweli ndio imenifanya sasa wakati mwingine mimi niwe tu mshabiki wa yule anayeshinda.
Hayo ndiyo maoni na mtizamo wa wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakizungumzia nani atakayeibuka na ubingwa wa msimu huu wa 2017-18. Tusubirie nani atakayeshinda na kutangazwa mshindi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Dodoma.
Hakuna stress, tunashabikia timu ambayo inashinda. Timu ya taifa ya Tanzania watoto wa mtaani imeondoka jioni ya leo kuelekea nchini Urusi kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kombe la dunia kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu yatakayoanza Mei 10 mwaka huu mjini Moscow. Mwaka huu taasisi ya TSC inayosimamia soka la watoto wa mitaani limepeleka timu ya wasichana ambapo wameondoka wachezaji 9 na viongozi 4. Taarifa ya Masudi Lihenye inasomwa.
Kabla ya kuanza safari, timu hiyo ilipewa ujumbe rasmi wa kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania muda mfupi kabla ya kutakiwa kila la heri katika ushiriki wao. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia ndiye aliyebeba jukumu la kuhamasisha vijana hawa, huku akitoa wito kwa viongozi waliopewa dhamana ya kuwasimamia kuhakikisha wanatunza vyema takwimu za watoto wote wanaoshiriki kwenye mashindano hayo kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa hapo baadaye.
Database za hawa wachezaji muhimu sana, mratibu. Wale wengine sijui, nikikuuliza wale wa 2014 wako wapi sasa hivi? Si ajabu wapo wanacheza ligi na wanafanya vizuri, lakini bado jamii haijajua kwamba huyu yuko hapa, au si ajabu anacheza timu ya Premier League au yuko hapa, ili tuweze kujua kwamba hizi kazi zinazofanyika hazipotei tu hewani. Hamna lifti kwenye mafanikio, hamna lifti kwenye maendeleo, lazima upande ngazi. Ukitaka kupanda lifti, umeme ukija ukikatika, basi ina maana wewe utakuwa umekwama hapo hapo.
Kwa upande wa rais wa taasisi inayosimamia kituo hicho cha TSC Hiran Ataf pamoja na baadhi ya wachezaji wanaelezea hisia zao kuhusu ushiriki wao.
Kuna vision sasa hivi, kwa sababu tatizo moja tuliopata baada ya kurudi 2014 ni vijana wale walioshinda hawakupata fursa upande wa national. Kuna wakati kuna michezo wanaalikwa watatu, baadaye wanasema sasa aje waje wawili, sasa aje mmoja. Walikuwa na katika sana moyo, they were very disheartened kwamba sisi hatupati fursa.
Kwa maandalizi tupo vizuri na kiongozi tuliyekuwa naye katika maandalizi hayo ni bora. Kwa hiyo ameweza kutuwezesha vizuri kutoa katika hatua moja mpaka nyingine.
Wachezaji wenzangu wana hali nzuri na wamejiandaa vizuri na wana moyo wa upendo, wana ushirikiano na naamini tutafanya vizuri na tutaweza kushinda.
Mwaka huu ni watatu kwa timu ya Tanzania kushiriki mashindano hayo, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2010 nchini Afrika Kusini, Tanzania ikimaliza katika nafasi ya tatu kabla ya kunyakua ubingwa huo katika msimu wake wa pili uliofanyika nchini Brazil mwaka 2014.
Tukiwa tunaendelea kuangalia yale ambayo yamejiri katika michezo mbalimbali, tuende kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea. Endelea kuangalia Azam TV, bado uko nami Ahmed Abdallah. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mashindano ya mbio za magari ya National Rally yatarejea kuanza kutimua vumbi Jumamosi ya Mei 12 na 13, huku timu Mkwawa yenyewe ikiamini kwamba itaibuka na kombe hilo msimu huu, na wametambua na kurekebisha makosa waliofanya msimu uliopita. Zuhura Zueri ametuandalia taarifa zaidi.
Mashindano hayo ambayo yataanza kwa kutokea kiwanda cha maji cha Mkwawa kilichopo Ipogoro mjini Iringa na kuonyesha umahiri wao katika uwanja wa Samora, baadaye kuelekea katika mashamba ya MT Hueli ambako ndiko shughuli nzima itafanyika kama anavyoeleza mwenyekiti wa timu hiyo.
Mashindano yakipita sehemu zingine za vijijini kunakuwa na changamoto nyingi ambayo sio zote unaweza ukazidhibiti. Kwa hiyo kwa usalama zaidi tumeona tukifanya ndani ya shamba ambayo ni we say closed farm. Kwa usalama zaidi, kwa mfano hata dereva anakuwa huru, anakwenda vizuri the maximum anavyotaka.
Madereva wabobezi wa mbio za magari kutoka mkoani hapa wakiongozwa na Ahmed Hueli Mkwawa, wao wanawaomba mashabiki kujitokeza na kushangilia, kwani kombe safari hii litabaki kwa Chifu Mkwawa.
Ningependa kwanza kuwashukuru media yote pamoja na Azam TV kwa kutufuatilia na kwa kutupa support katika mchezo huu. Kwa kweli napenda kuambia wadau wote wa Iringa wajitokeze kwa wingi kwa sababu na uhakika kombe safari hii Mungu kama yuko na sisi itabaki kwetu.
Kitu kikubwa kinachotaka ni kwanza mazoezi ili kuizoea gari, Lakini pia kuwa na uhakika wa usomaji wa ramani hasa kwa navigator wetu.
Usalama ni kitu muhimu kwa washiriki na mashabiki. Huyu hapa afisa usalama njia za magari Iringa anasema.
Napenda kutoa tahadhari kwa mashabiki na watazamaji wote kuwa waangalifu na makini watumiapo barabara au kuangalia barabara, na vile vile wafate maelekezo watakayopewa na trafiki pamoja na askari wetu wa GD.
Maandalizi ya mashindano hayo yanaendelea na mashindano haya safari hii yatafanyika katika mashamba ya MT Hueli yaliyopo katika kijiji cha Nzii wilaya ya Iringa vijijini. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Tukiwa tumemaliza hivyo kiburudani ndani ya Mshike Mshike Viwanjani, usikose tu kuendelea kuiangalia Azam TV, Azam Sports 2 kule Wednesday Night Live inaendelea na Patrick Nyembera saa 3:30. Kwa sasa ni kutakia usiku mwema usio na bugdha ndani yake. Alamsiki.